Umkabidhi mchumba wako mzuri mzuri, mwanaume kuliko wanaume wote, mwanaume anayejielewa, mwanaume anayejifahamu. Studio kwako pamoja, tuli pamoja. Twende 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 twende. Hesabu mama vizuri vizuri, hizo ni za kumpa mchumba wako, kumwambia baba nakupenda. Karibu kwa familia, safi sana. Twende. Kamati ya ulinzi, tusaidiane tafadhali na mawasiliano. Haya. Wewe. Jamani, studio shika. Jamani, wageni waalikwa, ni washukuru kwa namna ambavyo tumemsapoti bibi harusi wetu mtarajiwa. Naomba chapa makofi ya vigelegele kwa ajili yako. Hongera sana, umefanya vizuri, Mungu akubariki. Na huo ndio upendo wa kweli, na huo ndio upendo wa dhati. Asante sana familia ya bwana harusi, kweli mmetambua wajibu wenu kwamba binti yenu anayekuja kwenu anapenda kijana wake. Ndio maana jioni ya leo anampa zawadi kwanza ya viatu, zawadi ya saa, zawadi ya wallet, zawadi ya fedha. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi pande hewani studio, wakati wanamalizia hapa, ili tuweze kwenda pamoja kabisa. Kwenye wallet huwa haziingii vichele, haviingii kwenye wallet, tunaziacha hapa, si ndio jamani? Wallet haibebi vichele, no vitu na hivi vichele viache mama, utachana wallet. Sawa, weka weke, chukua wallet, weka kabisa. Weka vizuri. Sawa, safi. Junior, shika. Shika. Shika DJ. Shika brother. Sisi hatuhitaji kujua umepata shilingi ngapi kwa sababu uko vizuri. Naona leo uliamka maskini, usiku unalala uko tajiri. Mungu akubariki sana. Jamani, chapa makofi na vigelegele. Basi naomba wale weka mfuko wa nyuma baba, wasikuibie. Weka mfuko wa nyuma. Chomeka mfuko wa nyuma. Kama kuna nyingine utoe. Kuna nyingine?